Ni moja kati ya mama zangu wateja wangu ambao wamekuja kwenye kliniki yetu na tumewahudumia. Mama, ulikuwa unaumwa nini wakati umekuja?
Nilikuwa naumwa miguu.
Miguu. Ehe, na kilo zilikuwa?
Zilikuwa nyingi, ukasema kwamba uzito unatakiwa upungue.
Ehe, ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na 79.
79.
Ndio.
Tangu tumeanza kukuhudumia ni muda gani umepita?
Wiki moja, siku 7.
Siku 7. Leo ni siku ya 8.
Ndio.
Tulikupatia dawa za kupunguza mwili ambao ni mwani, Blackstone na mazoezi.
Ndio.
Umepungua kilo ngapi?
Kilo 5.
Kilo 5 ndani ya siku 7.
Ndio.
Inawezekana mtu akiwa amekubali kile ambacho tunamwelekeza. Na sasa unasikiaje mwili wako?
Mwili wangu nausikia kama uko tofauti. Nikikaa nikinyanyuka, yani kutembea kama napepesuka, si nilizoea kujivuta tu kama Kuchechemea.
Kuchechemea.
Sasa natembea kama naona kama sio mimi.
Jiamini ni wewe. Sasa nimekupa dozi nyingine leo. Kwa hiyo nenda kaitumie. Tulikubaliana kwa urefu wako nataka tutoe zaidi ya kilo 14.
Sawa.
Ili ubaki na kilo zile ambazo unaweza kuzitumia na ukawa mzima kabisa.
Asante.
Magoti yamepona, kiuno kimepona. Sasa hivi nataka utembee umenyooka.
Sawa.
Alafu sitaki utembee tena unademadema hivi.
Sasa si umekaa siku nyingi unakuwa kama umezaliwa hivyo.
Kwa sababu umeshazoea kufanya kutembea vile. Unaitwa nani?
Naitwa Sabina Pastori.
Sabina, unakaa wapi hapa Mwanza?
Mabatini.
Mabatini. Kuna wale watoto wako wanaokuhudumia wanaitwa nani na nani?
Yupo nani hii Charles Marieta.
Ehe.
Na Pastori ambaye ni somo wa babangu mzazi.
Hongera sana kwa watoto wazuri.
Na Frenki na James.
Frenki, James
na huyu nani Neema. Lakini namshukuru huduma hii ameileta yeye mwenyewe.
Yeye ndo alikwambia uje kwetu.
Ndiye ameniambia, yani nilikuwa na mdharau tu, ameniambia siku nyingi sana napuuzia. Pia nikakutafuta. Sasa wewe unaitagwa nani? Na nilikuandika daktari tu. Sasa daktari nani?
Flora.
Flora.
Flora. Ehe, ukaja.
Ndio nikaja sasa.
Tukakupima uzito.
Mkanipima uzito.
Tukakuangalia pressure.
Ndio.
Tukakuta uzito wako umezidi.
Ehe, pamoja na hayo nauliza swali moja. Ehe, sukari yangu mbona iko juu tu?
Sukari sasa si ndo tunaanza dozi ya sukari Miracle Chai inachanganywa na dawa nyingine kwa ajili ya kupunguza sukari.
Ndio.
Sasa hivi tulianza na kupunguza kilo na mifupa. Tumedili na kilo na mifupa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda vizuri. Sasa tunaanza na zoezi la nini?
La sukari.
Sukari. Sabina, mimi nakupenda na nilikwambia wewe uanze kutembea umenyooka. Sasa hivi maumivu hakuna, na siku nyingine wewe unatembea kwenye mawe, ukanyage kwenye mawe.
Sawa.
Sawa eh? Ili miguu yako kule sehemu ambazo ulikuwa unatembea unachechemea hivi ikaze.
Sawa.
Kwa sababu bado unaogopa kama bado unaumwa.
Ndio.
Nguo zako sasa hivi kidogo ukivaa unajisikia mwepesi.
Bado bado. Bado.
Bado nini? Unataka kunenepa? Mbona bado nguo kubwa?
Mimi kunene nguo zangu ziko hivi hivi tu siku zote.
Okay. Basi huyu ni Sabina ambaye tumemhudumia kati ya wagonjwa ambao tumewahudumia kwenye kliniki yetu. Ukweli amepungua kwa kasi ya ajabu. Anatumia Simos, anatumia habo nyingine, lakini pia kwenye mifupa anaendelea vizuri, na leo tumemwongezea habo zetu ili atakaporudi awe anaendelea vizuri zaidi. Unajua mtu akishazoea kuchechemea, anapopona anakuwa anatembea akiwa anaogopa. Lakini alivyokuja alikuwa kabisa ana bende, anatembea akiwa na bendi zaidi, ila leo namuona yuko tofauti kabisa. Tunamshukuru Mungu. Unawaambia nini watoto wako Sabina?
Nawaambia wanihudumie tu.
Uliwazaa ili wafanyeje?
Wanihudumie.
Wakuhudumie. Sasa hivi wewe unavuna kwao.
Ndio.
Zamani walivuna kwako kwa sababu walinyonya, uliwabeba.
Niliwabeba.
Asanteni sana. Huyu ni Sabina, nasema Mungu amtunze, apone, na najua hii leo amekuja kutoa ushuhuda, ni wengi watapona, watapungua kupitia yeye.
Nilitembea aliponiambia huyo mwenyeji wako kwamba kuna mama mmoja alikuwa hatembei kama wewe. Lakini sasa hivi anacheza na mziki, nikacheka.
Kweli hata mamangu alikuwa atembei.
Alikuwa hawezi. Sasa nikasema kweli mimi nimechoka hivi, kweli nitaweza? Basi mwishowe nikasema ngoja nijaribu. Sasa nikapata msaada kwa mtoto mmoja akanipa shilingi 60,000. Nikaja nikapima.
Ni sikupata nani hii huduma siku hiyo ya kwanza. Sasa siku hiyo ya pili ndio nikaja.
Kwa sababu tulikupima kwanza tuangalie tunakupa nini, ndio maana tukakwambia urudi.
Ndio. Sasa siku ya kwanza ningeacha kurudi, sikupata huduma yoyote, niliambulia vipimo tu.
Usijali Sabina, tunakwenda taratibu taratibu.
Sawa, mambo yanatoka yanaanza taratibu kwa sababu hata ugonjwa hauji ghafla.
Unakuja taratibu.
Unaanza Taratibu na kuondoka ni Taratibu taratibu.
Unaondoka taratibu.
Sasa tu
Ni nini ambacho ulikuwaga huwezi kukifanya sasa hivi unafanya?
Mimi kazi zangu ni zile za kujivuta tu, lakini kuinama na kunyanyuka mgongo hauwezi. Kunyanyuka alafu kufanya kazi nimekaa siwezi, kama kufua, kuosha vyombo Siwezi yani unainama tu, lakini ukinyoka hivi unasema labda umevunjika, kwa sababu nilishawahi kuja kupima vipimo vikubwa kwenye hospitali hiyo.
Ulikuwa uwezi.
Nikaambiwa pingili zimepinda. Kuna daktari mmoja tulimpelekea hiyo picha, akaiangalia akasema, mama, usishike hata mfagio.
Lakini sasa hivi
usikae sana, usifanye nini. Sasa nikaona nitafanya kazi gani? Mwishowe mimi yale mazoezi mimi sikuyafanya kwa kweli, nilifanya tu shughuli zangu mpaka leo.
Na sasa hivi mabadiliko yakoje kwenye shughuli zako? Unaweza kuinama kuchukua kitu?
Na kuinama naweza, ila kunyanyuka sasa bado unahangaika, umeshakaa siku nyingi. Yaani ukiinama hivi. Kuinama naweza kufanya kazi zangu hivi, kunyanyuka hivi sasa. Ui, unapata maumivu makali, utafikiri mgongo unataka kuvunjika.
Okay, pole Sabina.
Asante.
Utakuwa sawa na tunakuombea.
Nashukuru Mungu.
Sawa, endelea kufanya mazoezi tuliokuambia, usikae sasa moja kwa moja tena kwa sababu mwili wako umeshaanza kufanya vizuri. Endelea kufanya mazoezi.
Nafanya.
Sasa hivi najua utaanza kuinama kidogo, unapata maumivu, yatapotea kabisa.
Sawa.
Sawa mami.
Nashukuru.
Shukrani nyingi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu Flora_Nitetetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.